Ukakatiza utendakazi na utoaji wa huduma muhimu za kaunti kote nchini. Baraza la magavana sasa linasema hazina ya kitaifa bado haijatoa shilingi bilioni 63.6 mgao wa kuanzia mwezi Agosti hadi Oktoba mwaka wa 2024. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Mike Kagwango, Wizara ya Hazina ya Kitaifa jioni hii imefichua kuwa imetoa jumla ya shilingi bilioni 30.8 hadi kufikia mwezi Oktoba mwaka wa 2024 na kuiacha serikali bila madeni dhidi ya vitengo vilivyogatuliwa.
Baraza la magavana limefichua kuwa huenda kaunti zikalemewa na safari ya kuendeleza shughuli zao kufuatia uhaba wa hela unaoshuhudiwa kwa sasa. Wakizungumza hapa jijini Nairobi, magavana hao wameonya kuwa kucheleweshwa kwa utoaji wa fedha kwa vitengo vilivyogatuliwa kunaweza kutatiza utoaji wa huduma na kulemaza shughuli katika kaunti zote nchini.
The delays by the control of budget to approve requisitions for the withdrawal of funds. This is unacceptable to an institution that's supposed to be facilitative.
Tukifika pale na kukwame katika haya mazungumzo, itatubidi tu kufunga na kuwaomba wafanyikazi wetu waende nyumbani wakajitetee kule mbele.
Kucheleweshwa kwa kupitishwa kwa sheria ya ugavi wa mapato ya kaunti na kutokuwa na uhakika wa kifedha unaoendelea, hata hivyo, kumeweka shinikizo kubwa kwa serikali za kaunti ambazo bado hazijapokea mgao wao kwa mwaka wa kifedha 2024-2025.
Ni mpango ambao unatugharimu pesa nyingi sana kwa sababu tunalipa fedha ambazo tunazozichukua tunalipa pamoja na interest kubwa, na kwa hivyo hatuna uhakika hasa hata kama hizi pesa zitaendelea kuja.
Magavana walishangaa jinsi serikali ya kitaifa inaendelea kupokea mapato yake ya mgao sawa baada ya bunge la kitaifa kupitisha sheria ya matumizi ya nyongeza za mwaka 2024.
Counties now don't know what to commit, what not to commit. They don't know whether to do supplementary budgets or not. And we're saying, is it fair that life moves on for national government because they went ahead and did a supplementary appropriation based on a dollar that has not been amended yet?
Hata hivyo, Wizara ya Hazina ya Kitaifa imefichua kuwa imetoa jumla ya shilingi bilioni 30.8 kufikia hii leo, na hivyo kuacha serikali bila madeni dhidi ya vitengo vilivyogatuliwa. Kaunti za Kakamega, Nairobi, Nakuru na Turkana zote zimepokea zaidi ya shilingi bilioni 1 kufikia mwezi Oktoba, huku hazina hiyo ikitoa shilingi bilioni 32 mnamo Septemba mwaka 2024. Mike Kagwango, TV47,